Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa fursa hii. Nianze kusema kwamba ninaunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu jana kwa namna nzuri sana aliyowasilisha makadirio ya wizara yake hapa kwa uweledi mkubwa sana. Jana Mheshimiwa Naibu Spika, mama yangu Mama Anna Kilango alizungumza sana kuhusu suala la uwekezaji. Na mimi nashukuru kwa kuwa suala la uwekezaji hivi sasa lipo katika ofisi ya Waziri Mkuu na tuna waziri pale wa nchi. Na mimi nitajikita katika mchango wangu kwenye maeneo hayo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, suala la utalii. Kuna kitu kinaitwa uwekezaji wa utalii katika eneo linaloitwa Southern Circuit, eneo la ukanda wa kusini. Nimeipitia ile document. Sina uhakika sana kama Mheshimiwa Waziri wa Utalii yupo, lakini nimeipitia ile document kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna maeneo yoyote yanayozungumzia ama kujadili utalii katika fukwe za pwani. Sasa kwa kiasi kikubwa sana, Mheshimiwa Naibu Spika, hii utalii kwa kanda ya kusini, kuziacha fukwe zetu ambazo kuanzia eneo la Tanga mpaka eneo la Mtwara kule Msimbati, tuna fukwe nzuri sana kwa ajili ya utalii, lakini hakuna eneo lolote ambalo hii document inayohusiana na Southern Circuit inazungumzia utalii wa fukwe. Na Mheshimiwa Naibu Spika, unapozungumzia utalii wa fukwe huwezi kukiacha kukizungumzia kisiwa cha Mafia. Kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa visiwa vizuri sana katika pwani ya Afrika Mashariki. Kina maeneo ya fukwe mazuri kabisa, kuna maeneo ya kudive, scuba diving, kuna maeneo ya sport fishing. Ni maeneo mazuri sana kwa uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa sana, kisiwa cha Mafia ambacho sisi wenyewe tunaita ni New Zanzibar kina ofa mambo mazuri yote ambayo Zanzibar ina ofa. Na pengine hata mimi ninaonekana ni mbunge ambaye ninatokea Zanzibar kwa sababu kisiwa cha Mafia kinanasibishwa sana na mambo yanayoendelea kule Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kinatakiwa tuwekeze, tuifungue Mafia. Mafia haitambuliki. Pamoja na vivutio vyote vizuri hivyo, Mafia inapata watalii wasiozidi 6,000 kwa mwaka, wakati Zanzibar inapata watalii kwa malaki. Sina takwimu. Sasa nini kifanyike? Pengine huo ndio ushauri wangu ambao Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji pale katika ofisi ya Waziri Mkuu ningeomba uniwekee sikio lako. Tunahitaji kufungua kisiwa cha Mafia. Lakini unafikaje Mafia? Usafiri una shida. Tuna kiwanja cha ndege pale kina urefu wa runway ya kilomita 1.6 ambayo katika hali ya kawaida ndege kubwa haziwezi kutua. Sasa tungeomba sana waheshimiwa, na nimekuona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi pale kuandikwa kwamba kwa nini msiangalie sasa uwezekano wa kuongeza runway ya uwanja wa ndege wa Mafia kutoka kilomita 1.6 kwenda mpaka kilomita 3 na kuruhusu ndege kubwa ziweze kutua pale na kuweza kukifungua kisiwa cha Mafia kwa utalii. Zanzibar inapata watalii wengi kwa sababu hiyo. Watalii wanakuja na ndege moja kwa moja kutoka nchi za magharibi na kutua pale Zanzibar. Lakini ili ufike Mafia lazima utue Dar es Salaam, alafu tena baadaye uingie kwenye vindege vidogo vidogo na kuja Mafia, ambapo watalii wengi hawapendi kadhia ya aina hiyo. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri sana katika namna nzuri na bora ya kufungua kisiwa cha Mafia, Pale ule uwanja wa ndege kuna terminal building pale ndogo sana, runway yetu pale ni ndogo sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, uweze kuangalia namna gani mnaweza mkaongeza runway ili kisiwa cha Mafia kiweze kufikika kwa urahisi na ndege kubwa ziweze kutua, sambamba hata na ndege yetu ya Bombardier. Kwa urefu tulokuwa nao sasa hivi, ndege ya Bombardier inaweza ikatua pale, lakini bado hawajaanza hizo safari. Lakini jingine ni accessibility kupitia kwenye bahari. Tuna gati pale, tuna ugomvi pale wa gati wa muda mrefu kidogo, gati la Jamisati. Tunaishukuru sana serikali imetutengea fedha na ujenzi umeshaanza pale, na tunatarajia ujenzi ule utakamilika ndani ya miezi miwili au miezi mitatu ijayo. Tunaishukuru sana serikali. Lakini kukamilika kwa gati la Nyamisati kutakuwa hakuna maana yoyote iwapo serikali haitotupatia boti ya kisasa ili watu sasa waweze kulitumia gati la Nyamisati sambamba na gati la Kilindoni ili kuweza kuunganisha maeneo haya mawili na wananchi waweze kusafiri bila matatizo yoyote. Lakini jingine ni barabara. Ndani ya kisiwa cha Mafia kuna barabara yenye urefu wa kilomita 55 inaitwa Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi, kilomita 55. Usanifu na upembuzi wa kina umeshakamilika. Tunashukuru sana serikali, mambo haya yamekamilika kama miezi miwili mitatu iliyopita. Sasa kilichobaki ni kutengewa fedha kwa ajili ya kuwekwa lami, na hili nimelisema sana, tatizo linakuja pale periodical maintenance ya barabara ile inakuwa ni gharama kubwa sana, kwa sababu kile ni kisiwa, kuweza kupata udongo, udongo unakaribia kuisha. Itafika wakati sasa ili kufanyia periodical maintenance inabidi udongo utoe Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa kuandikwa, nimekuona, muangalie uwezekano wa kuiwekea lami barabara hii ili haraka sana tuweze kuondokana na kadhia hii ya kuwa na wasiwasi labda huenda huko mbele udongo ukaisha tukashindwa kufanya periodical maintenance. Jingine ni suala la uwekezaji katika bahari kuu. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Spika katika ile kamati yake ya kuangalia namna gani serikali nchi inaweza ikanufaika na rasilimali yetu ya bahari kuu. Mimi nilikuwa ni mmoja wa wajumbe wa kamati ile. Tumeyaona mambo mengi sana, na nimekuona ndugu yangu Ulega, tulizungumza sana na wewe mwenyewe unalifahamu sana hili swala la blue economy. Kwa nini serikali sasa tusinunue meli yetu wenyewe? Meli ya uvuvi. Meli ya uvuvi gharama yake haitozidi sana sana, ni baina ya dola milioni 1 mpaka dola milioni 6 hapa katikati, kulingana na uwezo wetu wa kibajeti. Mimi ninaamini kwa serikali yetu hii hatushindwi kununua walau meli 2 ama 3. Suala la uwekezaji katika bahari kuu ni swala zuri sana. Kule huhitajiki kulima kama vile unavyoandaa shamba. Mwenyezi Mungu ameshalima, wewe unakwenda na kapu lako unakwenda kuvuna tu. Kwa hiyo Mheshimiwa
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.